Mimi kiupande wangu kama Mtanzania nawatakia heri, wao wapambane, washinde kimpango wao, lakini ukweli kama ukweli, unajua bwana, nimecheka sana juzi hapa. Nimeona washabiki wa upande wa pili wa kikundi cha kwaya wamepaniki vibaya sana. Timu yangu itafanya vizuri na nina imani na timu yangu. Kwa hiyo mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Tumejionea katika michezo uliopita ambapo timu ya Simba walicheza na Diagosto kule nyumbani kwao katika nchi ya Angola. Mchezo huu wa leo ambao unaenda kuchezeka dhidi ya Simba na Diagosto nyumbani kwenu nyinyi katika uwanja wa Lupaso. Kuna mengi ambayo mtaani nazungumzika. Simba mchezo wao wa mwisho mwaka jana walifungwa goli 3-1 hapa hapa, ingawa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuendelea katika michuano ya makundi. Mchezo huu unazungumziaje ambao mna uwezo wa kuendelea lakini mkipoteza kwa kufungwa goli 3 au 4 matokeo yanaweza kubadilika?
Unajua De Agosto sio timu mbaya, De Agosto ni timu nzuri, umeona. Alafu mambo ya mwaka jana tumeacha yapite, sasa hivi tunaangalia mambo ya leo. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema kwamba mpira dakika 90, lakini nina imani na kikosi changu, sisi tunatoboa bila wasiwasi wote. Yaani mashabiki ambao wananiangalia sasa hivi watembee kifua mbele. Watembee kifua mbele kwa sababu timu yetu nzuri na tuna sababu ya kushinda. Alafu nyumbani ni nyumbani na kwa Mkapa hatoki mtu.
Hii ni mechi takriban ya sita kwa Mgunda toka pewe timu hajapoteza. Leo una imani na kikosi kipi? Kama akikupangia kikosi fulani labda ataweza kutoka na wewe utaweza kufurahi.
Mimi kusema kweli mchezaji yote alokuja pale Simba, yote atakayecheza mimi kwangu oya oya. Alafu kiimani yangu ama mimi Mgunda nampa mwendo hivi, mwendo wa saluti. Kwa hiyo tumpe muda Mgunda, na Mgunda ni kocha mzuri na nina imani atatufikisha mbali.
Mimi nataka kitu kimoja tu waambie wana Simba. Unamzungumziaje Phiri katika michezo hii baadhi ambayo ameweza kufanya makubwa sana katika muda mfupi?
Yule Phiri ni mtu hatari. Yaani yule ni ninja, ninja Chikito. Nikiongea ninja Chikito wenye kunielewa atanielewa. Yaani yule ni mtu ambaye si nimfananisha na wewe Tanzania hapa naona sijaona striker kama yule Phiri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Phiri nampa saluti moja mbaya sana, namkubali sana.
Sawa. Bwana Bigi, wanasema uzalendo kwanza.
Ndio.
Sijajua kama utakubaliana na mimi. Leo mtani bwana yupo Sudani na mashabiki ni kama vile wamekata tamaa. Hebu wape basi ujasiri kidogo, au unaambia nini katika michuano ya kimataifa na hasa katika mchezo huu, lakini je, unawatakia heri?
Mimi kiupande wangu kama Mtanzania nawatakia heri, wao wapambane, washinde kimpango wao, lakini ukweli kama ukweli, unajua bwana, nimecheka sana juzi hapa. Nimeona washabiki wa upande wa pili wa kikundi cha kwaya wamepaniki vibaya sana. Timu jana, mwaka jana wamechukua ubingwa. Sawa. Timu wachezaji unajua kila siku hawezi kuamka kwa fit, hata wewe binadamu wa kawaida tu ambao sio mchezaji. Kwa hiyo kuna siku unaweza kuwa hivi, kuna siku unaweza kuwa hivi. Alafu hakuna mchezaji ambaye anataka matokeo mabaya. Hakuna kiongozi ambaye anataka matokeo mabaya. Lakini ile hali ikitokea unatakiwa washabiki kama washabiki tukubaliane na ile hali, kwa sababu ule mpira na ndio maana ukaitwa mpira. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama unakuja na matokeo yako ambayo lazima ushinde. Vitu kama hivyo havipo kwenye sports. Kwa hiyo mimi nimeshangaa sana mashabiki wenzangu wa upande wa pili wameonyesha ushamba mkubwa sana wa kuwasema wachezaji vibaya, kuwatukana. Mimi nimeumia sana. Japo mimi kiupande wangu naona oya oya, lakini nimeumia sana. Nimeona kama vile wameleta mambo ya kishamba. Asanteni sana.
Sawa, tumalize. Unaona kile nafasi yao Bigi, unaiona kweli au ndio unawapa moyo?
Nani wale? Wakipambana wanapita, wakipambana wanapita kwa sababu wana kikosi kizuri. Yaani wana kikosi kizuri na morali wanao, lakini washabiki wanataka kuwatoa kwenye reli wachezaji wao. Kwa hiyo mimi nina imani yangu kama akipambana wanaweza akatoboa. Umeona?
Bigi, mimi ni swali moja la mwisho. Nataka ututofautishie utofauti wa Simba na Yanga katika michuano hii ya kimataifa unakuwa wapi? Kwa sababu nyinyi kidogo wenzetu mnaonesha kuna utofauti kidogo. Nini hapo unachozungumza kati yenu nyinyi na Yanga katika michuano hii ya kimataifa?
Yaani katika michuano ya kimataifa Simba na Yanga, yani kuanzia mashabiki utofauti wao, kuanzia wachezaji utofauti wao. Kwa hiyo sisi huwezi kutufananisha na Yanga, utakuwa umetukosea sana. Asante sana.
Sasa Bigi hapo hujajibu, ngoja.
Na hichi kimekaa vipi? Unaweza kuwaelekeza mashabiki ambao sasa hivi wanakutazama?
Yeah, hapa kila kifaa nilichoshika au nilichokivaa kina umuhimu wake. Sababu nimevaa vifaa vingi sana hapa. Nikianza na huku juu ni mdhura ambao unaashiria chama langu la Simba. Hii ni bendera ambayo itakwenda kufanya kazi yake ya kupepea na ushangiliaji pale uwanjani. Na hivi na henzi utamaduni wetu, lakini pia vina kazi ngumu sana ikifika majira ya saa 10 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sawa. Kuna watu sasa hivi wamekaa nyumbani wanataka kutazama. Ni kweli hii inaweza kuwavuta Diagosto wakaona mpira kama moto?
Yeah, ni kweli.
Sibahatishi, sibabaishi, akina mbambamba wote, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wameingia mfumo. Ya, na hapa nikiangalia kuna goli tatu ambazo zipo kisheria. Hizi goli tatu ambazo wao wamepangiwa, watake wasitake, jua mvua, hizi ni lazima zikae kunako klabu ya Agosto. Lakini kama wataingia katika mfumo wa Simba vizuri, shehe wanakufa zaidi ya 3 mpaka 8 shehe yanafika.
Ndio. Ndio.
Stanie.
Sawa. Kuna watu sasa hivi wanasubiria mchezo wenu nyinyi wa saa 10, lakini pia vile vile wanasubiri mchezo wa saa 3 ambapo klabu ya Yanga tunasema sisi wenyewe kwamba wanaenda kupindua meza kibabe. Wewe ni shabiki wa Yanga, wa Simba na pia vile vile ni mdau ambaye unaikubali klabu ya Yanga katika upande mbaya, unatamani wafungwe au washinde?
Mimi naamini kama kuna mwanachama, mimi bwana mwanachama, kama kuna mwanachama yeyote wa klabu ya Simba tawi lolote, au kama kuna mshabiki na mkereketo wa Simba yote ambaye anaitakia Yanga heri na baraka leo hii, basi huyo akapimwa akili.
Ndio. Ndio.
Mimi mmoja wapo ambaye anaitakia kila aina ya mabaya Yanga. Sasa sio mimi tu, hata mimi nisitakie. Yaani ile imekalia lazima wale kufungwa. Yaani kule imekalia lazima.
Sawa, tunazungumzia sasa nyinyi mkafungwa wao wakashinda, inakuwaje?
Kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwangu mimi, kwa timu yangu, hicho kitu, sababu unajua kuna mifano miwili. Kuna mifano mfu au iliyokufa, alafu kuna mifano hai. Sasa huo ni mfano mfu ambaye hauji kutokea.
Kwamba Simba wakafungwa Yanga wakashinda.
Yeah, hauji kutokea huo mfano. Huo ni mfano mfu au uliokufa.
Tunazungumzia sasa Yanga wakapindua meza kibabe na nyinyi mkashinda, mkakutana hatua ya makundi.
Sasa inategemea hiyo meza ya aina gani ya kupindua wao. Inategemea meza ya aina gani. Kama meza plastiki sawa, lakini kwa meza ile kule sio kitu rahisi sana. Yaani sio kitu rahisi. Wametia aibu Benjamin Mkapa tarehe 8 wakaweze kule.
Sawa, unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba ambao wanatamani kujua katika mchezo huo kile ambacho mtakwenda kukifanya baada ya kupata matokeo?
Ya, kwanza niwaambie mechi bado haijaisha. Tumecheza dakika 90 kule kwao. Tunamtaja goli 3-1, lakini sio kigezo cha mashabiki wa Simba kujiamini na kupoteza confidence, wala sio kigezo cha wachezaji wetu kujiamini na kupoteza confidence. Hapana. Kikubwa tuingie kwa tension kubwa huku tukiwaheshimu wapinzani wetu. Kama sisi tuliweza kupata goli 3 kule kwao, basi kumbuka hata wao wanaweza kupata hizo goli 3. Kikubwa tuwaheshimu, tucheze kwa kujihami, lakini mwisho wa siku Simba itabaki kuibuka na ushindi na kuingia katika group stage.
Sawa, wape kinogesho kile cha Ahmed Ally mashabiki wapate kufurahi kidogo. Sawa, niko na shabiki mwingine hapa wa Simba, wako wawili. Mambo vipi?
Safi bro, kama kawa.
Wema kabisa. Natumaini wewe umejiandaa kabisa kuja kutazama mchezo wa leo.
E bwana, nimejiandaa na mabomu nayo kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa, tuzungumzie game yenu ya leo ambapo mnacheza na timu ya Diagosto. Mashabiki wa Simba wameonyesha kuwa na hamasa kubwa sana juu ya tu ya matokeo ambayo mliyopata kule katika nchi ya Angola ambapo timu ya Simba iliweza kushinda goli 3-1 na imekuwa ni endelevu. Unazungumzia vipi klabu yako ya Simba?
Bwana, mimi naiamini sana, na ukizungumzia tulivyo wakunguta wale
Ndio.
hawawezi kufanya lolote kutokana na zile goli tatu tulizopata za ushindi mkubwa sana.
Ndio.